Naitwa Atanas. Karibu kwenye channel yetu ya Victory Services Tanzania, na hivi leo basi tukatazame program mojawapo ambayo ni muhimu sana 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 kila mmoja wetu awe nayo kwenye kompyuta yake. Program hiyo basi inaitwa CCleaner kama inavyoonekana hapa. Ukiangalia kwenye description hapo chini nimekuwekea link ambayo unaweza ukaidownload program hii, na ukisha download basi una right click program hii na kisha una extract. Ukishafanya extraction, fungua folder yako na ndani yake bado kutakuwa kuna folder nyingine utaifungua pia, na basi hii ndio setup yenyewe, na utafanya installation kama ifuatavyo. Double click setup yako, na kutokea hapo basi utagusa install. Naam, programu yako tayari imeshakwisha kuinstall mpaka hapo kama inavyoonekana. Toa tiki hii alafu kugusa run CCleaner. Ikishafunguka basi kama hivi, utaenda chini hapa kwenye maneno haya activate now, utagusa hiyo, na baada ya kuigusa hiyo itakuletea window hii ndogo ambayo ni kwa ajili ya kufanya activation. Kwenye name hapa weka jina lako. Kwa mfano hapa mimi nitaweka Atanas, na ukishaweka jina basi hebu rudi kwenye folder yako, na kuna hizi keys hapa utazifungua, na hapo basi utakopi zozote zile, kisha utakuja utazipaste hapa, kisha unagusa register. Basi kama unavyoona hapa, license information tayari programu yako imeshakuwa registered. Kwa mfano kwangu imekuwa registered to Atanas na license keys ndio hizo hapo. Hapo utagusa to close, kisha programu yako itafunguka kama hivi. Basi program hii ni muhimu sana kwa sababu inafanya clean up ya system yako, inaondoa uchafu. Saa nyingine unasahau ku clean recycle bin kama unavyoona hapa. Kwa mfano mimi sija clean, lakini pia inakuondolea uchafu mwingine wa aina yoyote au mrundikano wa junk files ambazo zitaleta uzito kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo ukisha install unakuja hapa unagusa analyze. Kwa mfano hapa nikigusa analyze itafanya analysis ya system yangu, na hapa imeniambia kwamba kuna MB 31 za uchafu ambako imeona huku na kule. Kwa hiyo hapa nitagusa tu clean now. Okay, kama unavyoona hapa basi sema your PC is feeling fresh, kana kwamba basi kompyuta yangu imeshakuwa vizuri. Na hata ukiangalia hata kwenye recycle bin hapa, ukiangalia kwenye recycle bin hapa utagundua kwamba kulikuwa kuna uchafu, lakini kwa sasa baada ya kufanya hii clean up na hii CCleaner tayari umeshaondoka. Na haitoi tu uchafu hapa, inasafisha system yako nzima ili kuhakikisha kwamba kompyuta yako inafanya kazi vizuri. Na ni vizuri basi ufanye hii kila baada ya muda fulani, hasa unapoona kompyuta yako ni nzito. Na nikushauri jambo moja kwamba ukishamaliza kufanya clean up ya system yako na hii CCleaner, ni vizuri uje kwenye system tray hapa chini na una right click hii icon ya CCleaner na pia unagusa hii exit iondoke kwenye mojawapo ya programs ambazo zinafanya kazi background, ili kujaribu kupunguza mzigo kwenye kompyuta yako.
Nikushukuru sana, asante kwa kutazama video hii. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya video nyingine nzuri sana ambazo utazifurahia.
Kwa ajili ya video nyingine nzuri sana ambazo utazifurahia.
Asante sana, asante sana.